Kama ambavyo mnafahamu, tarehe 29 tuna mchezo mgumu, tuna mchezo mkubwa, mchezo ambao unakwenda kuamua hatima yetu wa kuandika historia nyingine ya kwenda hatua ya nusu fainali ya Ligi Mabingwa Afrika. Tegemeo letu namba moja katika mchezo huo ni Mwenyezi Mungu, na ili Mwenyezi Mungu akupe unachokihitaji lazima na wewe uoneshe jitihada za kumuomba, na moja ya njia za kumuomba ni kama hizi za kutoa sadaka, hasa kwa watu ambao wanaohitaji. Amezungumza hapa ndugu yangu Monyo ya kwamba moja kati ya vitu muhimu kweli kweli kwa Mwenyezi Mungu basi ni pamoja na sadaka. Kwa hiyo yeye tunampigia goti na kumsujudia tukimuomba tarehe 29 atujalie tuweze kupata ushindi, na hatuwezi kwenda kumuomba Mwenyezi Mungu mikono mitupu. Lazima twende kwa Mwenyezi Mungu tukiwa na chochote mkononi, na tunakwenda kuwapa wale ambao wanastahili hicho ambacho tunacho mkononi. Na Mwenyezi Mungu anasema hal jazaa'ul ihsan illa al-ihsan, hayakuwa malipo ya wema kuwa ni mema. Kwa kuwa tunahitaji mema tarehe 29, basi tuna wajibu na sisi Simba Sports Club kufanya mema, na mema ambayo tumechagua kufanya ni kutembelea kituo hiki cha Kurasini na kutoa kile ambacho Mwenyezi Mungu ametujalia.